Mheshimiwa Nape.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Jimbo la Mtama lina shule za sekondari mbili ambazo zinapokea vijana wa kidato cha 5 na 6, shule ya sekondari Nyangao na shule ya sekondari Mahiwa. Mwaka jana naibu waziri wa elimu alipotembelea jimboni Mtama, alipoenda kuiona shule ya sekondari Mahiwa alikuta majengo yake yamechoka na yamekuwa ya muda mrefu, na akaahidi kwamba serikali itatoa fedha kusaidia ukarabati wa majengo hayo. Sasa serikali iko tayari kutekeleza ahadi yake kwa wananchi wa jimbo la Mtama?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Waziri mhusika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya waziri wa TAMISEMI naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Nape kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba nilitembelea jimbo la Mheshimiwa Nape na ni kweli kwamba alinisihi nimsaidie shule yake iweze kupata miundombinu ili iweze kuwa bora na hatimaye kuwa shule ya kidato cha 5 na 6. Naomba niendelee kumwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imepanga kupeleka fedha katika awamu ya 8 ya mpango wa EP4R. Kwa hiyo ahadi yetu iko pale pale na itatekelezwa.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba
Mbunge anauliza ni lini serikali itapeleka walimu wa sayansi katika mkoa wa Katavi. Linapatiwa majibu na
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kipindi cha mwaka wa fedha 16/17 hadi 18/20, serikali imeajiri jumla ya watumishi 7515 katika shule za sekondari nchini. Kati yao walimu 7218 na fundi sanifu maabara 297. Kati ya walimu wenye mahitaji maalum walikuwa 29, walimu wenye elimu maalum ni 50, walimu wa masomo ya sayansi na hisabati ni 789 na walimu wa lugha yani literature and English ni walikuwa 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya mwaka 17 16 17 hadi 18 19 watumishi 21 katika shule ya sekondari, kati yao walimu wa masomo ya sayansi na hisabati 8 na fundi sanifu wa 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuajiri watumishi wa kada mbalimbali ikiwemo walimu kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Lupembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni mazuri, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mahitaji ya walimu wa sayansi ni makubwa sana na ukizingatia sisi wananchi ambao tunaishi pembezoni, unakuta shule moja kama Rungwa Sekondari pale Mpanda ina watoto 1150, walimu wa sayansi na kuanzia form 1 mpaka form 6 walimu wako wanne tu, na ukiangalia sehemu nyingine kama Usevya shule form 1 mpaka form 6 walimu wawili. Je, serikali itatuletea lini mkoa wa Katavi walimu? Kwa sababu tunahitaji sana walimu kutokana na uhitaji wa wanafunzi. Na vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la pili, kwa kuwa serikali ilifanya kazi kubwa ya kuhamasisha kujenga maabara katika shule zote nchini za shule za kata, na wananchi walihamasika sana wakajenga maabara na maabara zile zimekamilika, lakini walimu wa sayansi hakuna kabisa. Je, lini serikali itaweka mikakati maalum kama ilivyofanya kuhamasisha kujenga maabara ili tuweze kupata sasa walimu wa sayansi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Anna Lupembe kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Anna Lupembe kwa kuendelea kuwasemea watu wake wa mkoa wa Katavi ili waweze kupata elimu bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba tuna changamoto ya upungufu wa walimu wa sayansi na hasa katika masomo ya sayansi na hisabati. Lakini vile serikali imefanya kazi kubwa sana ya kuongeza juhudi ya kutafuta fedha ili tuweze kuajiri walimu hawa wakasaidia kuondoa changamoto ya walimu. Na kwa taarifa tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa 5 mwaka huu Serikali ilipeleka fedha za EPFR Motisha ili moja likamalizia maboma ya shule za msingi na sekondari, lakini la pili ilikuwa ni kubalansi kama katika shule zetu. Naomba niwaelekeze waheshimiwa wakurugenzi katika halmashauri zetu na maafisa elimu wa mikoa na wilaya. Zile fedha za serikali ilikuwa ni kuangalia kama kuna shule moja na upungufu, shule nyingine na walimu wa ziada, ilikuwa ni kuwahamisha kutoka eneo moja kwenda lingine ili kuweza kubalansi kama na kupunguza changamoto ya walimu. Lakini hata hivyo, kama nilivyosema katika maswali yaliyopita leo asubuhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema tumeshaomba kibali cha kuajiri walimu hawa zaidi ya 15,000. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na maeneo mengine ya pembezoni, tutakapata kibali cha walimu wa sayansi na hisabati, maeneo pembezoni itakuwa kipaumbele. Tutaanza na maeneo ambayo yana upungufu mkubwa wa walimu kwenda kwa kuna upungufu ambao sio mkubwa sana. Swali lake la pili anaulizia maboma ya maabara yetu. Ni kweli tumekubaliana, tumegawana kazi sisi waheshimiwa wabunge, serikali na wadau mbalimbali wa elimu na maendeleo. Kazi ya kumalizia maboma haya ya maabara ni ya kwetu sisi sote kama nilivyotaja. Sisi sasa tumejipanga hapa tulipo, tupo kwenye manunuzi. Wakati wote kuanzia sasa taratibu za manunuzi zitakamilika, tutapeleka vifaa katika maabara zetu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge na wadau wengine tuendelee kuchangia kwa namna mbalimbali, tumalizie maboma yetu, vifaa tutapeleka, wataalamu tutapeleka, na hii changamoto hatimaye itaisha ili watoto wetu waweze kusoma katika mazingira ambayo ni rafiki. Asante.
Asante waheshimiwa, tuna maazimio mengi leo. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa David Ernest Silinde.
Kwa niaba ya Mheshimiwa David Ernest Silinde, naomba swali lake namba 88 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Mlowo, Kamsamba, Kiliamatundu, Kibaoni yenye urefu wa kilomita 369 ni barabara ya mkoa na inahudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mikoa ya Songwe, Rukwa na Katavi. Aidha, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imekamilisha ujenzi wa daraja la Momba lenye urefu wa mita 84 na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1. Vile vile kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina inaendelea kwa barabara kuanzia Kamsamba hadi Mlowo kilomita 130.14 na barabara ya mchepuo kwa kuingia makao makuu ya wilaya ya Momba kilomita 15 kwa gharama ya shilingi milioni 765.46. Kazi hii imefikia asilimia 75. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile katika mwaka wa fedha 2019/20 serikali imetenga jumla ya shilingi milioni 180 kwa ajili ya kufanya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa barabara na kuijenga kwa kiwango cha lami sehemu ya barabara hii kuanzia Kilimatundu hadi Kasansa, sehemu ya Kilimatundu Muze kilomita 142 na Ntendo Muze kilomita 37.04. Taratibu za kumpata mshauri elekezi wa kuifanya kazi hiyo zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu sehemu ya barabara kutoka Kasansa hadi Kibaoni kilomita 60, sehemu ya kuanzia Kibaoni hadi Majimoto kilomita 34 ipo kwenye hatua za manunuzi ya kumpata mshauri elekezi kwa ajili ya kufanya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Kibaoni Majimoto Inyonga kilomita 162. Aidha, sehemu iliyobaki kuanzia Muze Majimoto kilomita 55, serikali inatafuta fedha ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii kwa ajili ya usafiri wa wananchi na usafirishaji wa mazao ya chakula na biashara yanayozalishwa na wananchi wa maeneo ya kata za Igamba, Hulungu, Itaka na Mbinzo hadi Kamsamba pamoja na maeneo ya Kilimatundu, Muze, Kasansa, Majimoto hadi Kibaoni, serikali inaendelea kutenga fedha ili kila mwaka kwa ajili ya kuifanyia matengenezo mbalimbali ili iendelee kupitika majira yote ya mwaka, na mara tu usanifu wa kina utakapokamilika, ujenzi kwa kiwango cha lami kwa barabara hii utafanyika kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Haonga.
Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa kampeni Mheshimiwa Rais Magufuli aliahidi kwamba kabla ya kufika mwaka 2020 barabara hiyo ya kutoka Mlowo kwenda Kamsamba hadi Kibaoni itakuwa imekamilika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia Kuanzia sasa hadi mwaka 2020 bado miezi michache tu. Je, ni lini sasa ahadi hii ya serikali itatekelezwa kwa vitendo badala ya maneno? Swali la pili, kwa kuwa katika majibu ya serikali kwamba kukamilisha usanifu wa kina hawajataja kwamba ni lini usanifu wa kina utakamilishwa. Je, serikali kutotaja muda wa kukamilisha usanifu wa kina haioni huku ni kutowatendea haki wananchi wa mikoa ya Songwe, Katavi pamoja na Rukwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Silinde kama ifuatavyo. Umetaja haya Mheshimiwa Rais wa kampeni, lakini ujenzi wa barabara ni mchakato, lazima ufanye usanifu wa kina, baadaye uingie mikataba uanze kujenga. Hauwezi ukafanya kamilisha hizo hatua. Ambavyo na kwenda mpaka pale tukamilisha daraja mwezi wa 9 usanifu wa kina utakamilika. Tumeanzia sasa kuunga kamsama matarajio ya kuendelea tumesha. Kwa hiyo Mheshimiwa usiwe na kwa kiwango cha.